Bungeni.
Si tungeongea kwanza ndio sio siasa.
Aya, asanteni sana wanabunge. Wengi wananifahamu kama mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi. Nimekuja na Mheshimiwa Janice Bolo, seneta mtarajiwa 2027 Nairobi County.
Senator.
Wapi makofi ya seneta jamani?
Edwin, Edwin aende nyumbani. Johannes. Bolo, Bolo mwenyewe. Tunataka Gen Z. Tunataka Gen Z.
Kwa sababu mnajua ya kwamba huwa nasemanga, order member, nasemanga ya kwamba sisi kama vijana lazima tupendane kama vijana, kwa sababu Janice Bolo, nafikiri mimi mwenyewe nimemshinda na mwaka.
Sakaja.
Ni kijana hajakanyaga 30, ako 29.
Kumbe
Mimi niko 34, sasa tumemshinda. So mimi ni mzee kushinda seneta.
wewe.
So huyu ni kiongozi anatafuta kiti ya seneta hapa Nairobi. So aliomba ya kwamba kuja salamie bunge kidogo ili aseme machache. So mimi kama mtu wa mkono, mimi ndio right man. So kama nikaribishe mheshimiwa seneta, wacha nirudishe kipaza sauti kwa mheshimiwa spika.
Sawa, karibu Senator. Hapa tumefurahia kuona na wewe ni kijana mwenzetu, na hii kiti unajua iko na nani, na hao vijana wameamua ya kwamba wewe ndio mweshi, si ndio? Hakuna mweshi mwingine. Hiyo lugha usilete hapa, ni matendo ndio itafanya utoe ule mwenye yako. So sisi hapa tunaheshimu Mwenyezi Mungu
Raila Odinga.
na tunaheshimu Raila Amolo Odinga.
Amen.
Hapa ukiguza baba unatoka teke.
Ukitoka kwa Raila kwa Magoba direct.
Hapa tunaheshimu viongozi wote.
Ukitoka
As long as wewe ni kiongozi na uko na maoni ya kusaidia wanabunge na Wakenya wote, tunakukaribisha hapa hivi. So nimesema ni asante, karibu Omosh. Jambo tu moja kwa Mwesh.
Oh, sasa nitaongea baadaye. Oh, asante sana. Omosh Jakababa, 1 hour. Oh, I think mjui nani anaingia hapa kwa bunge. Oh, in Kenya mzima, Kenya as a whole, Afrika yote. Bolo ndio ako na style ya manguo kushinda kila mtu Kenya mzima. Ukiona juzi president alikuwa pale town na nguo ya ndege. Mwenye alisora ni nani? So Mr. Speaker, huyu ni kijana mwenzetu na tuna support. Raundi tumeamua ni vijana na umefanya vizuri kukuja. Sasa unajua hii ndio stronghold kisungo yawa stronghold ya siasa. So I think juzi pia tulikuwa hapo Greenspan Mall, Mr. Speaker. Oh, alisaidia mama wengi wenye walikuwa huko. So tunaona nia yake, ameanza kufanya kazi kama hajachaguliwa. Sio Ruto alituambia atatupea, hadi leo anafanya nini? Atatupea. Angalau mimi saa hii Raila akicheka mimi niko sawa. Sasa asante sana kijana mwenzangu. Ikifika 2027, member mwenye ametoka hapa amesahau akasema 2022. Tunaenda 2027. Nairobi ni kuchafu. Ukitoka mahali popote unaingia Nairobi. Lakini ukiangalia Nairobi na Kisumu, utaona Kisumu ni safi kushinda Nairobi. Which means wenye tulichagua ni watu wa media. Anaenda anafagia mahali, anakuja kwa media. Tumeona nimefanya. So tunataka maviongozi wote watoke TikTok. Kilinaribu ni TikTok. Kujeni mfanye kazi, Mr. Speaker. So kijana mwenzetu tunakusupport. Ikifika 2027 atatuambia atakuwa na chama gani. Bora tu isikuwe ya Rigathi Gachagua peke yake. Hizo zingine zote tunapiga kura sana.
Were.